Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV. Siku nyingine, wasaa mwingine wa darasa la ushuhuda. Tunaliita darasa hili kwa sababu ni kipindi ambacho kimekuwa cha kutufundisha mengi sana kupitia watumishi mbalimbali wa Mungu, wanatuletea shuhuda zao nasi tunajifunza kupitia shuhuda hizo. Kwa hiyo mwalimu wa zamu leo kwenye darasa hili, mtangazaji wako ni mimi Jacktan Msafiri. Utanisikia hapa nyuma nikiwa nauliza maswali kama yapo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, na director wetu kwenye picha hapa, video inakaa vizuri na sauti, anaitwa David Robert. Karibu sana, tumerekodi ushuhuda huu ikiwa ni mwezi wa 3 mwaka wa 2025 tukiwa Kahama nchini Tanzania. Ubarikiwe sana na karibu tuweze kusikia ushuhuda huu. Tuko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ana ushuhuda mkubwa. Kama wewe umeangalia kwenye title hapo kwenye YouTube umeona ama umepata kidokezo hicho, lakini kwa anayesikiliza nikwambie tu huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye kabla hajawa mchungaji alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mshirikina, masuala ya uganga amefanya sana na amerisi mikoba ya uganga na alisalimika katika mambo mengi ambayo shetani alimpangia na Yesu akamuokoa. Sasa leo tuko hapa kusikia aliokoka vipi huko. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Amina, amina. Tunafurahi kuwa nawe leo kwenye kipindi chetu hiki cha ushuhuda.
Amina, na mimi nafurahi sana.
Ndio, tukutambue kwa majina yako na utuambie ni mchungaji kutoka wapi. Karibu sana.
Mimi ni mchungaji Ephraim Mazuri Mahondola, niko kanisa la Beseli Nyasubi, Kahama mjini. Kahama iko mkoa wa Shinyanga.
Okay, sawa kabisa. Haya, mtumishi wa Mungu, tubarikie hapo, tufungulie kwa maombi mafupi alafu twende moja kwa moja kwenye ushuhuda.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwaminifu na wa haki, tunasema asante kwa muda huu mzuri. Tunasema asante kwa kipindi kizuri kama hiki. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ndiye muumbaji uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo ni mali yako. Tazama Baba, tunasema asante kwa kutuokoa, kututoa katika nguvu za giza, ukatuhamisha, ukatuingiza katika pendo lako la tofauti. Asante Baba kwa muda huu mzuri ninapokwenda kutoa ushuhuda mzuri jinsi Baba ulivyoniokoa na kuniweka kwenye sehemu ya utumishi. Jina lako Baba litukuzwe, jina lako Baba liinuliwe. Ninakutukuza Mungu wangu nikisema asante, nikiwa pamoja na ndugu zangu hawa. Neema yako Baba ikatufunike mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Sawa. Kwa maombi hayo sasa tuko tayari kwa ajili ya kuanza kusikiliza ushuhuda wako.
Amina.
Tuanze sasa na historia yako na ushuhuda wako kwa ujumla. Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba mimi naitwa mchungaji Ephraim Mazuri Mahondola. Nimezaliwa kwenye familia ya waganga wa kienyeji. Ninaposema waganga wa kienyeji ni waganga wale wale wa ukweli, kwa sababu babu yetu alikuwa mganga mkubwa wa kienyeji na alikuwa anamiliki mikoba ya aina mingi. Kwenye ukoo wetu hatukuwa na tabia za uganga, ila babu yetu alikwenda kujifunza uganga sehemu fulani, na alipoenda kujifunza uganga akawa ameiva, alikaa kule kama miaka 5, na baadaye akarudi akaanza kufanya uganga kwa kutumia kuku. Kwa hiyo babu yetu ameendelea kufanya hivyo, ameendelea kufanya hivyo, na baadaye akawa narudi kule kule tena kwenda kuongeza ujuzi mwingine wa kiuganga. Lakini baadaye tena babu yetu tulijua, ndugu alijua kabisa kwamba ameingia tena kwenye mambo mengine ya kiuchawi. Kwa tumezaliwa kwenye ile familia, na kwetu kulikuwa na tabia ya kufanya matambiko kila mwaka. Matambiko kila mwaka. Nikifanya matambiko watu wanaweza wakajua maana matambiko. Babu yetu alikuwa anatoa ng'ombe watatu kila mwaka. Mwezi wa 11 anatoa ng'ombe moja, na yule ng'ombe anachinjwa, na yule ng'ombe anakatakatwa, anawekwa pale kwenye uchanja, na kila mmoja anachukua kipande cha nyama anachoma. Atakapoiva ile nyama unaila huku unakimbia.
Hapo tayari mnafanya matambiko na wengine wanakufukuza ili kukunyang'anya ile nyama waweze kuila wao. Kwa hiyo unajitahidi kukimbia ili watu wasije wakakupata kukunyang'anya ile nyama. Kwa kulikuwa na matambiko ya kila aina. Na mwezi wa sita kulikuwa na matambiko ambayo alikwenda kufanyia kwenye kaburi la baba yake mzazi. Ni mwezi wa sita pale anachinja ng'ombe na kuna pepo na kila aina vitu, kuna kuwepo na njegele, kuna kuwepo na mtama, kuna kuwepo na unga, kuna kuwepo na asali, kuna kuwepo na mafuta, kuna kuwepo na vitu mbalimbali, na watu wote mnasimama, halafu anaanza kusema maneno kadha wa kadha kutumia lugha ya kikwetu, na watu wote mnasimama na wengine wote mnaitikia. Na maana hiyo alikuwa anafanya ili kuibariki mizimu ya kwao, mizimu ya kwao, na ndivyo alivyofanya ili kufanya uganga wake uimarike. Kwa tumekaa kwenye familia namna hiyo tukiwa tunavaa nguo nyeusi. Na baada ya hapo babu yetu aliweza kuoa wake, alikuwa na wake kama wanne. Lakini jambo la kwanza ambalo linashangaza ni kwamba babu yetu alikuwa na wake wanne, lakini mke mkubwa ndiye alikuwa bibi yetu. Bibi yetu alimwacha baba yetu akiwa na miaka 2. Kwa nini alimwacha baba yetu akiwa na miaka 2? Kwa sababu mtoto baba, ambaye ni baba yetu aliugua sana. Baada ya kuugua, bibi yetu alikwenda kwa waganga wengine kwenda kuaguliwa. Akaambiwa kwamba mme wako ameamua kumtoa kafara mtoto, kwa hiyo mtoto lazima atakufa, na kama mtoto atakufa, we bibi lazima utolee kafara ili aweze kupanda cheo kwenye mambo yake anayotaka. Kwa hiyo bibi, ile jambo lilimuumiza sana, na akaambiwa kwamba kama utaondoka na mtoto, ina maana yule mtoto hautafika naye mahali popote, hata kama utafika naye nyumbani lazima atakufa, kwa sababu tayari ameshaingizwa kwenye makafara. Sasa bibi aliporudi kutoka kule akakaa kama siku mbili akitengeneza akili gani nifanye, lakini bibi aliamua kutoroka kwenda nyumbani. Kwa hiyo bibi siku moja akachukua ndoo yake kufata maji kwenye kisima. Alipofika pale, kumbe ndani ya ndoo ameweka nguo zake, baadhi ya nguo. Alipofika pale, ile ndoo akaiweka pale kwenye kisima. Alipoiweka kwenye kisima, halafu bibi akachukua zile nguo akaondoka, akapotea. Sasa mtoto analia nyumbani, wanasubiri bibi atarudi, bibi haonekani. Walipofuatilia kisimani, wakakuta ndoo iko peke yake, bibi ameshaondoka. Bibi hakuonekana mpaka sisi tumekuja kumwona bibi tukiwa watu wakubwa, na ndivyo tukamchukua bibi tukakaa naye. Kwa hiyo bibi alikimbia kwa kuogopa kutolewa kafara yeye au mtoto. Lakini sasa baada ya bibi kukimbia, yule mtoto ambaye ni baba yetu alichukuliwa na bibi ambaye ni mzaa baba, bibi ambaye ni tuseme ni bibi wa kumzaa bibi wa baba yetu, akamchukua mtoto kumlea. Na sasa baadaye bibi akagundua siri ya kwamba mtoto huyu anatakiwa kutolewa kafara, maana naye bibi yake alikuwaga mchawi. Sasa alipogundua hilo somo, ilibidi bibi amfiche kwenye majumba fulani yanaitwa mabindo kwa lugha ya kwetu. Yale mabindo yanajengwa majumba ya miti, halafu hapa katikati yanawekwa kama gorofa kule juu. Kwa mtoto alipandishwa kule juu, na baada ya kuwekwa kule juu mtoto alipigwa chale. Na hizi habari alikuja kuzipata baba yetu baada ya kukua, akaambiwa kwamba mimi ndiye niliyekunusuru, nisingekunusuru ina maana ungetolewa kafara na baba yako. Nilikufanya hivyo kwa sababu gani? Ulikuwa mtoto mzuri na sikutaka ufe. Kwa hiyo baba yetu aliambiwa na mama yake hivyo na bibi yake. Kwa hiyo tumekuwa katika hali ya namna hiyo, tumekuwa sisi bila kumwona bibi, tumekuja kumwona bibi miaka mingi tukiwa tumeshamaliza shule ya msingi, ndiyo bibi sasa tukamsikia yuko sehemu moja inaitwa Nyanguge, karibia na ziwa Victoria. Na kule ameolewa na mwanamume mmoja, lakini hakubahatika kuzaa hata mtoto. Ni mtoto tu aliyemwacha ambaye ndiye baba yetu. Lakini baada ya hapo, baada ya babu yetu kufariki, bibi alirudi, akarudi kwa mtoto wake, maana alipata habari za mtoto wake, akarudi akakaa na mtoto wake, na alifia mikononi mwa mtoto wake ambaye ni baba yangu. Sasa katika maisha ya pale kwa babu yetu tulijifunza kila aina ya tabia ya uganga. Tulijifunza kukata kuku. Yaani mtu anakuja kuaguliwa, analeta kuku yake, tulijua kukata kuku na tukampa taarifa ya mambo yake yakoje kutumia kuku. Babu yetu alitutumia kufanya mambo ya ajabu.
Kwenda kuiba nyota za watu. Tulitumia hizo mbinu kuiba nyota za watu, kubeba nyao za miguu, mtu amekanyaga, anawambia sasa, labda kwa mtu amekuja mtu mle ndani ya mtu ambaye ni mwenyeji wa kile kijiji chetu na anataka nyota yake ing'ae, lakini nyota yake haiwezi kung'aa, na ndani ya kijiji kuna mtu ambaye nyota yake inang'aa, ina mafanikio. Sasa inabidi ya kwamba muende mkachukue nyota ya mtu anayeng'aa. Mnaichukuaje nyota ya mtu anayeng'aa? Mnakwenda kuchukua nyao za miguu yake pale alipokanyaga, mnachota ule mchanga, mnampelekea babu. Mkimpelekea babu, anaanza kuita jina la mtu huyo aliyebebewa mchanga. Anaita jina la kwanza, anaita jina la pili, anaita jina la tatu, ili mizimu iweze kuitika. Mizimu yake isipoitika, yule mtu hamwezi kumnyang'anya nyota, hamwezi kumnyang'anya nyota. Mizimu itakapoitika, ndipo sasa mnafanya uchawi, ile mchanga mliouchota mnachanganya kwenye dawa, mnafanya mambo mbalimbali. Yule mtu mtashangaa maisha yake yanaharibika kabisa, yani fedha zinaanza kuisha, kama ni ng'ombe wanaanza kufa mmoja mmoja. Ukiona kuna mtu tajiri maisha yake yanaharibika, ujue kuna nguvu ya giza imeingilia pale. Anaweza akaenda kwa ganga, lakini jibu hatalipata mpaka aje kwa Yesu. Kwa hiyo vitu hivyo vilifanyika na tuliona raha tu, na babu aliweza kututumia kuiba hata nyota za watu, kutumia nguo aliyovaa mtu. Unaweza tu mtu ukamsogelea vizuri, ukakata kwa wembe kidogo, na ile nguo kale ka kipande ukakaleta kwa mtu, ukakaleta kwa babu yetu, akatengeneza ile dawa, na ile nguvu ya uchawi inamwingia mtu. Ikimwingia vitu vyote vinaharibika. Usione mtu anaota ndoto yuko makaburini anaongea na watu, ina maana wanakuita kwenye ndoto, wanabeba vitu vyako kwenye ndoto pasipo kujua, na utaongea kwenye ndoto pasipo kujua, na ile mizimu itaitika kwenye ndoto pasipo kujua. Wengi tu wanaota ndoto namna hiyo mpaka sasa. Hata wengine wamo ndani ya makanisa wanaota ndoto wanaongea na watu makaburini, au wanaota ndoto wako makaburini. Ina maana wachawi wamekwenda makaburini. Yawezekana wanataka nyota yako, au yawezekana wanataka kukuua, au yawezekana wanataka kutengeneza mkosi juu ya maisha yako. Kwa hiyo mambo haya yaliendelea kufanyika namna hiyo. Sasa tuliendelea kutumiwa na babu katika mambo mabaya, mengine sio kuyafanya, kuyatamka, maana kuna vitu ambavyo tulifanya kwa watu majirani na leo wanateseka mpaka ukoo wote mzima. Tuli mzee mmoja ambaye tulimtengenezea vitu vya ajabu na leo anateseka mpaka na ukoo wake mzima, kwa sababu tulikwenda kubeba mchanga kwenye uwanja wake. Tulipobeba ule mchanga tukaupeleka kwenye kaburi la mtu ambaye amekufa miaka mingi, na baba akawepo pale kwenye kaburi akatamka maneno ya kwamba mtu huyu asahaulike kama alivyosahaulika mtu aliyemo ndani ya kaburi. Ile familia ilifilisika na ile familia ikasambaa, na hatuelewi wako wapi. Ukiulizia haijulikani wako wapi, wameshapotea. Inaniuma sana. Tumeendelea kufanya hivyo, lakini sababu ya kuja kuokoka sasa, baadaye nikamjua Yesu na leo naitwa mchungaji Ephraim, ni sababu moja. Kijijini kwetu kulikuwepo na mtu mmoja anaitwa Christopher Mahugi. Huyu baba alikuwa anasoma shule ya msingi moja inaitwa shule ya msingi Kunguru. Wakati anasoma shule ya msingi Kunguru alikuwa mkubwa kidogo, sisi tukiwa vijana wadogo. Wakati anasoma shule ya msingi, amemaliza shule ya msingi, kumbe kule ameokoka. Sasa amekuja na nguvu ya utumishi, akaanza kuhubiri, akaanza kuhubiri mpaka akafika nyumbani kwetu. Tulikuwa tumekaa wajukuu wote kwenye mwembe. Kulikuwa na mwembe ambao babu aliuteua kama sehemu ya kukusanyikia pale. Hata kama kuna chakula, kuna kafara, mmeweza kufanya kafara. Sasa pale mnakaa kwenye mwembe, mnaanza kujadili, kupeana mikakati ya kwamba mizimu imeitika, tumefanya hivi, mnajipaka mafuta ya ng'ombe pale na kila kitu. Kwa alitukuta pale akatuhubiri habari za Kristo. Sasa pale kwenye mwembe kuna dimbwi moja la maji. Kwa alianza kuhubiri habari za mwisho wa dunia, akafananisha kwamba siku za mwisho binadamu wote wanaotenda dhambi watakusanywa kama matita, watawekwa ndani ya ziwa la moto. Sasa akafananisha ile dimbwi la maji na kama ziwa la moto. Sasa wakati mimi nilipotoka pale nimeenda kulala, nikaota ndoto inanisumbua, nikionekana ndani ya ile ziwa la moto, ninaungua moto, ninalia, nashtuka. Ilinitesa sana ile ndoto. Lakini baadaye mchungaji aliendelea kuja. Baadaye siku ya Jumapili tulikwenda kanisani.
Tulipokwenda kanisani kusali, kwa sababu tuliondoka bila kumwaga babu, babu alikuja kutupiga sana. Yaani ni vipigo vya ajabu. Na kuna alama mpaka sasa iko mgongoni ambayo nilipigwa wakati nimetoka kanisani. Kwa sababu gani? Babu hakutaka mimi niende kanisani. Kwa sababu gani? Mimi nilipewa jina la babu yake, la baba yake. Na lile jina nilipewa kwa sababu gani? Baba yangu alikwenda kuaguliwa kabla mimi sijazaliwa. Akasema atazaliwa kijana mmoja uzao wako watano, lakini jina utampatia jina hili, naye atamiliki mikoba ya baba yako, yani ya babu yetu. Sasa aliposikia nimeenda kanisani, akaona ninamharibia, maana siku ile nilipokwenda kanisani hakupata wateja. Hakupata wateja wa kuagua pale, na vitu vyote viliharibika pale nyumbani kwake. Sasa akanipiga sana ili kuonyesha kwamba ni kama kunitisha nisije nikarudi tena kanisani. Lakini ile hali iliendelea kunitesa ya kuonekana naona nateseka kwenye ziwa la moto. Na ile wiki iliyofuata nikaenda kanisani, ikabidi sasa atuite kwa pamoja. Akasema sasa nataka nimwite mchungaji wenu ambaye ameamua kuwahubiri muokoke. Akamwita, akamuonya, akamwambia ndugu yangu, kama utaamua kufuatia familia yangu kuipeleka kanisani, chagua mambo mawili, uishi au ufe. Na babu akisema uishi au ufe, ni lazima utakufa. Maana alikuwa anaogopeka kijiji kizima, walikuwa wanamuogopa watu, na walimpa cheo cha utemi lile eneo, kwamba yeye kama kiongozi wa watu wote, na mgeni akifika kwenye eneo letu pale, kwenye familia yote ile, lazima babu apewe taarifa kuna mgeni, na lazima aende pale. Kama amechinja mbuzi, lazima aende babu pale akashiriki kula mbuzi. Kwa hiyo walimuogopa na kumheshimu. Sasa babu yetu akawa amemuonya yule mchungaji Mahugi, leo ni askofu wa jimbo la Tabora, lakini yule baba akasema hapana, sitakuogopa, nina Yesu. Nilishangaa yule mtu kusema hata muogopa babu wakati wazee wanamuogopa wanzengo. Akasema sitakuogopa. Akasema hivyo, akasema basi yatosha. Lakini ile vita ikaendelea kuwa kali sana, tukawa tunazuiliwa na tunatumwa tu kufuata dawa, kufanya mambo mabaya ambayo nimesema kwamba tulikuwa tunatumwa kwenda kuiba nyota za watu. Mnapewa dawa za kusambaza kwenye njia panda ili watu wakanyage waugue mgonjwa wa miguu, halafu waje pale watibiwe kwa babu. Ndivyo ilivyokuwa tunafanya. Yaani watu tu ile kwamba labda kuna wateja wamepungua, mnasambaza usiku. Tunaanza saa 5 tunasambaza kwenye vile vituo vya njia panda. Sasa watu watapata, watakanyaga, wengine watasikia miguu inawaka moto. Wakija pale wanatibiwa, wanaweka, wengine wanatoa mbuzi, wengine wanatoa kondoo, wengine wanatoa ng'ombe. Na ndivyo alivyofanya babu, na hakuna mtu aliyejua. Na kingine ambacho baba alikifanya kabla sijakwenda kwenye mambo ya wokovu, kulikuwa na watu muhimu nyumbani kwetu ambao waliwekwa special kabisa. Yaani hawa wanafuatilia watu waliokuja kuaguliwa. Maana nimesema kwamba watu kwetu sisi tukipungua kwenye chakula cha mchana kwetu kwa babu ni watu kama 70 wamepungua. Walikuwa wanakuja watu wa kila kabila. Hao Masai walikuwa wengi, Wanyantuzu wengi, watu kutoka mbalimbali, Waraturu walikuwa wengi, wamejazana pale. Wanachukua dawa wanakwenda, na wengine wanaleta zawadi ya ng'ombe. Sasa kulikuwa na tabia wale watu akija mtu kuaguliwa wanamfuata, wanajifanya kama na wao wana siku nyingi pale wamekuja kuaguliwa. Yule mtu anamshika urafiki, wanamwambia ndugu yangu, mimi hapa nina siku 2 bado mzee hajaniona, hajaniita. Ananiambia subiri, mimi bwana nimetokea sehemu fulani. Yeye anaanza kusema siri zake zote. Nimetokea kama ni Mwanza, nimetokea Mwanza sehemu fulani, kwetu ni mtaa fulani, kwangu kuna nyumba hizi na hizi. Sasa na wewe utaanza kusema nimetokea sehemu fulani, kwetu kuna nyumba za hivi na hivi. Kwa hiyo huyu mtu atakwenda kwa babu kumwambia taarifa kwamba huyu mtu anatoka sehemu fulani na kwake kuna nyumba hivi. Kwa hiyo kesho asubuhi tu babu akitoka anasema fulani, nimekuota, njoo.
Kwa hiyo huyo mtu anakuwa ni yupo kwenye timu ya babu,
Yuko kwenye timu ya babu. Yaani yuko special kwa ajili ya kupeleka taarifa, kusema na watu.
anapeleleza. Na anakuwa ni mtu mmoja ama wanabadilika badilika?
Walikuwa kama watu watano.
Okay.
Watu watano. Yaani huyu anaweza kukaa siku mbili akapotea kabisa. Akaja tena wengine. Na wako muhimu kabisa. Na si kwamba wanaenda mbali, kwa sababu kulikuwa na majumba mengi, anakaa kwenye nyumba ya kule. Kama hujaenda kwenye ile nyumba ya kule, mara kulikuwa na ngome kubwa, kuna nyumba zaidi ya 30. Kwa akikaa kwenye nyumba ya kule huwezi kumjua.
Kwa hiyo ilikuwa ni eneo ambalo
Ni ngome ya babu, ni ngome kama kambi
ngome kama kambi hivi, wamekaa kwa ajili ya kutafuta uponyaji pale.
kutafuta uponyaji. Na kulikuwa watu muhimu kucheza ngoma tu. Saa 6 za usiku mnaanza kupiga ngoma mpaka saa 9 mnapiga ngoma, watu wanacheza.
Okay, sawa. Ehe. Kwa hiyo anaenda namwambia kila kitu.
Anamwambia kila kitu. Alafu babu asubuhi anakuita, anakuambia nimekuota leo, umenisumbua sana, umenisumbua, umenisumbua. Huko anapiga ile, kuna ule mkia wa ng'ombe anaupiga chini, umenisumbua sana. Sasa shida, kwa sababu yule mtu utasema mpaka shida yako iliyokupeleka pale, anakwambia ile shida yako, anakupa na dawa na utaridhika kweli. Yaani huyu mzee kumbe ni mganga kweli, kumbe wewe mwenyewe ndio umetoa siri zako. Anakwambia kiasi utakacho kwamba wewe nenda, lakini unatakiwa ulete ng'ombe. Utaleta, sumelizika na yale maneno ambayo amekwambia, na umeona ya kweli, kumbe kuna mtu ameshamwambia siri na huamini kama ni yuko pamoja na babu. Na ilikuwa sio rahisi kuwajua. Wanakutana usiku tu, wanapeana taarifa.
Ha. Kwa hiyo sasa hii inaonekana ni kama utapeli ulikuwa unafanyika.
Ni mkubwa.
Okay, sasa uchawi ulikuwepo.
Kabla uchawi ulikuwepo, uganga ulikuwepo, lakini na utapeli ulikuwepo.
Aha. Ulikuwepo. Aha. Hii imekufundisha nini baada ya kuokoka ambalo linaweza ikawa ni funzo hapa ili tuweze kuelewa.
Hii hali hii baada ya kuokoka nikajua kabisa waganga ni matapeli. Kwa sababu gani? Baada ya kuokoka miaka kidogo, ilifika hatua na mimi tena nikakwama, nikarudi kwenye yule mambo tena, nikaanza tena kwenda kwa waganga. Sasa ile issue nikakutana nayo, nikajua kumbe ile issue alikuwa anaifanya babu, kumbe iko kwa waganga wote, iko kwa waganga wote. Kwa nimejifunza vitu vingi sana, nimejifunza vitu vingi sana. Na pia unaweza ukaenda kwa babu, una tatizo labda kwamba unasumbuka na majini, unapewa tu jini la kutuliza, sio kupona. Baada ya miezi 5 6 mambo yanalipuka tena upya. Au unaweza kukata mwaka mzima mambo yanalipuka upya tena, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatuliza, sio kwamba kinaponya.
Puka yanarudi. Aha. Kwa elimu kubwa hapa ni kwamba waganga wengi ni waongo.
Ni waongo kabisa.
Na wale ambao sasa huwa wanafanya, tunasikia, maana tunasikia na tunaona kwamba wao unaenda pale unapewa matatizo yako yote ameshayafahamu, na hakuna pengine, hakuna kambi kubwa, hakuna hajapewa maelekezo labda kama ambavyo ulikuwa anafanya babu yako. Hiyo ikoje? Ni kweli kwamba kuna hiyo taaluma ya kutambua matatizo ya mtu bila kuambiwa, ama yote inakuwa ni janja janja?
Ipo na yenyewe ipo, ni dawa ya kuvuta saa 6 usiku kabla hujalala unaivuta.
Ipo.
Sasa ile dawa unapoivuta unaanza kutamka maneno. Ina maana mtu atakapofika kwenye hima yako, ile mizimu ya huyo mtu inaungana mizimu yako, inaanza kutoa taarifa. Au unaota ndoto unamwona yule mtu, kwa sababu unaota zile dawa, unaita mizimu yako ili kusudi kuoteshe ni nani atakuja. Ipo hiyo,
Ipo.
ipo
Aha. Sawa, basi tuendelee. Niliweka tu swali kidogo hapa kwa ajili ya kuweka vizuri, kuweka msingi huo, na pengine msikilizaji pia angekuwa na swali kama hilo kabla hatujaendelea. Basi unaweza ukaendelea mtumishi.
ndio. Kwa hiyo watu hao wapo wa namna hiyo ambao wanapewa kabisa watu special kupeleka taarifa kwa mzee, na walifanya hivyo. Sasa mimi kufikia kuokoka, nimesema kwamba mchungaji Mahugi ambaye alikuwa anasoma shule moja Nkunguru, baada ya kumaliza shule ya msingi akarudi akaanza kusema habari za Kristo, akatukusanya sisi vijana, akatukuta kwenye mwembe wa babu yetu tumekaa, akatuambia habari za Kristo. Aliposema habari za Kristo, usiku nikaota zile habari. Alitoa mfano wa dimvi moja la maji kwa karibu pale kwenye mwembe, akasema ziwa la moto litakuwa kama hili lambo. Ina maana watu wote watatupwa mle, watateseka wenye dhambi, wanaojifunza uchawi. Na hasa alisema kitu kama kile, wanaojifunza uchawi. Na siku nahubiri kwa nimevaa nguo nyeusi, maana nilikuwa napenda kuvaa shuka jeusi ambalo lina shimbi. Ina maana nilikuwa kwenye maandalizi ya kupata uganga, kujifunza uganga, na mimi nikomae. Sasa usiku niliteseka sana hiyo ndoto, nikateseka sana hiyo ndoto. Jumapili nikaamua kwenda kanisani. Na baada ya kwenda kanisani, kama nilivyosema, baada ya kurudi nilipigwa viboko. Mpaka sasa kuna alama hapa mgongoni ya ile fimbo ya katani ilipigwa ikapasua ile nyama ya mgongoni. Lakini cha ajabu, Mungu kumbe alikuwa na makusudi na mimi. Wengine wote waliogopa kwenda, lakini mimi nilirudi tena Jumapili nyingine. Na baada ya kurudi sasa, babu ikabidi amfate baba yake na yule mchungaji, akamwambia, kijana wako nimeshamuonya ya kwamba kijana wangu asimchukue kwenda kanisani, Na leo amemchukua tena. Sasa mwambie mambo mawili, kuishi au kufa. Inibidi yule baba akamwambia mtoto wake kwamba naomba uachane na watoto wa hiyo familia ya kwa Ngumbu banu, achanayo. Unamjua yule mzee ni tishio na tunamwogopa kijiji kizima, bado unaenda pale kufanyaje? Yule kijana anasema kwamba nina Yesu sitetereki na siogopi mganga wala mchawi. Ndivyo alivyosema yule baba. Sasa babu yetu aliposikia mambo akasema basi. Lakini wakati wakiwa kwenye ile vita na kelele, babu yetu aliugua ghafla ghafla kabisa, babu yetu alikufa. Na baada ya kufa babu yetu, kwa mimi nikapata nafasi sasa ya kukomaa kuingia kwenye wokovu. Kwa hiyo zile mashuka yote, mavitu ambayo nimevikwa humu kama matendere, nilikuwa nimevikwa ni kilungu limoja likubwa kabisa. Halafu hapa nilikuwa na kadude fulani kameniga na kapembe kamoja kadogo nilikuwa nimevikwa, yote niliyavua. Sasa wakati nayavua akasema kwamba utachanganyikiwa, maana umevua vitu ambavyo ni vya kimizimu na umeandaliwa kwa ajili ya uganga, lazima uchanganyikiwe.
Kwa hiyo ina maana wewe ulikuwa umeshapitia maandalizi makubwa sana na maswala.
Nilikuwa kwenye maandalizi, tulikuwa watu kwenye familia tulikuwa watu kama watatu, wote tulikuwa tumevikwa vile kwamba nani atakuwa special sasa kumiliki.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa kwenye wale ambao wa matazamio kwamba utachukua mikoba na dawa ulikuwa umefahamu tayari.
Na mimi nilikuwa ndani ya wale watu kabisa. Maana hata kama watu wakija kupiga chale, nilikuwa nachanja chale watu, najua kwamba kibuyu kile kina dawa ya samba, kibuyu kile kinatibu miguu, kibuyu kile kinatibu ladha mawasile, kibuyu kile kinaondoa mikosi, dawa ya kuoga. Tulipeleka watu makaburini wakaoga, tukapaka wanawake tunawapeleka makaburini, wanavua nguo zao wanaoga, tuko hivi na tunawaogesha kutumia mamiti fulani maswata, tunawasafisha mikosi mwanamke usiku makaburini.
Usiku. Ukiwa na umri gani hapo?
Nilikuwa na umri mdogo kama miaka 15 16.
Kwa hiyo kwa kuwa ni tiba wanaweka aibu pembeni.
Yaani wewe unavua, yaani upende usipende lazima uvue. Hata kama nakupiga chale, hata kama ni huko lazima nipige chale huko. Wala mimi sijali mambo yako. Lakini wengine wanawake walitupenda. Sasa umri mdogo mambo mengi tulizuia kwamba na babu mkifanya uganga unakufa. Lakini babu alikuwa anabeba yeye mpaka wake za watu
Alikuwa na wake wangapi babu?
wanne.
Wanne.
Na kuna mke mmoja alioa, mwanamke aliletwa na mume wake kwa ajili ya kuaguliwa. Babu akampenda akabaki pale mwanamke akawa mke wake.
Akawa mke wake. Sawa, ehe, tuendelee. Unaeleza kwamba tayari sasa ulikuwa kwenye matazamio wewe na ndugu yako sasa kwenye hayo mafunzo, na ukaamua sasa kuvua kila kitu.
Hayo mafunzo nikayavua yote na nilikatakata, nikayavua yote nikarundika.
Ukiongozwa na nani akakupa ujasiri huo sasa?
Mchungaji Christopher Mahugi alisema vua vyote hivi, kusanya vyote. Na wakasema unavua utachanganyikiwa. Niliyavua yote nikavua. Na baada ya kuyavua walinitimua, nikahamia kwa mchungaji Mahugi. Nilikaa kama siku 5, baadaye wakanifuata.
Okay.
Sijachanganyikiwa mpaka leo.
Hiyo ulivua ni baada ya babu alivyofariki.
Alipofariki babu.
Hebu tupatie picha, babu alipofariki ilikuwaje? Maana unasema alikuwa ni mganga mkubwa sana.
Babu kwanza alipofariki. Babu alipofariki alifia pale nyumbani. Kwanza alipozidiwa alimbeba kwenye tera kumpeleka sehemu fulani kwa mganga mmoja. Lakini kabla kama mwendo kama wa dakika 5 akafariki, wakamrudisha. Sasa kumtoa kwenye tela kwenda mle ndani ilikuwa issue. Yaani mtu umembeba mkamuingiza kwenye tela, kumtoa kwenye tela kumuingiza ndani ni issue. Ilibidi aje mganga mwingine akapiga fimbo, babu ndio akashuka mle, akashushwa kwenda ndani.
Mwili ulikuwa umekataa.
Ulikuwa umekataa kwenye tela.
Sawa sawa. Ikawaje sasa hapo kwenye mazishi?
Kwenye mazishi, baada ya mazishi kufanyika, pale mazishi yalipofanyika, ule msiba ulikaa mwezi mzima. Mwezi mzima wanaomboleza watu.
Wanaomboleza.
Kila mfasi anayekuja anakuja na ng'ombe, wengine anachinja, yani kila siku lazima ife ng'ombe, kama sio mmoja wanakufa ng'ombe wawili, kama sio wawili watatu. Maana mmoja anakuja na ng'ombe mmoja, anakuja hivi, na Yesu alikuwa na ng'ombe wengi. Sasa wanacheza tu mangoma, lile kaburi walicheza ngoma mpaka likaisha.
Yaani watu eti wanapata baraka kwa namna. Sasa mimi sikushiriki vitu hivyo kwa sababu sasa ile nuru ya Kristo imeshaanza kuingia. Sikucheza pale. Ila nyama nilikula tu, nyama maana si wanachinja ngoma, nyama nilikula. Lakini kama leo kwa umri kama siwezi kula nyama zile. Kwa hiyo niliyavua yale matendele yote, nikavua kila kitu, nikayatupa hapo. Nikasema hii sitaki. Lakini sasa tangia niyavue leo miaka mingi, hakuna mtu aliyesimama kwa mganga. Maana walisema nimewaharibia mambo yote. Kwa sababu mimi nilipewa jina la babu. Ina maana kwamba nilikuwa tayari kulisi kulingana na jina. Sasa nimeshaharibu kila kitu. Hakuna mganga mpaka leo, kila mtu anajifunza dawa, akijaribu akijaribu hakuna kitu. Sasa baada ya kuyatupa madude, ikabidi mimi niende kwa mchungaji Mahugi, nikakaa kule. Nikaenda kwenda kanisani, naenda kanisani, na kanisani, na kanisani, na kanisani. Lakini kila siku ninapolala ninaota ndoto na hubiri. Naota ndoto naombea watu. Naota ndoto na hubiri. Naota ndoto navua samaki. Nikamwambia mchungaji Mahugi, mbona mimi naota ndoto ninahubiri, naota ndoto navua samaki, naota ndoto naombea watu, kuna nini? Akasema Mungu amekutenga kwa kazi yake. Nikiwa kijana mdogo, Mungu amekutenga kwa kazi yake. Nikaendelea kwenda kanisani. Sasa Mungu saidia, nikapata ujasiri wa kuanza kuhubiri nikiwa kijana mdogo, nikiwa chini ya mchungaji Mahugi. Leo ni askofu yuko Tabora. Nikaanza kuhubiri. Na baadaye sasa Mahugi akasikia sauti ya Mungu inamwambia kuhama kule Mwanza kwenda Tabora. Mchungaji Mahugi aliniita usiku, nakumbuka ilikuwa saa 3 usiku, akaniita. Akaniambia uje nyumbani. Nilikwenda nyumbani nikamkuta na mke wake wamefunga mizigo. Nikauliza mnakwenda wapi? Akasema mwanangu, hatutataka kukwambia, sisi tunahama kwenda Tabora kufanya kazi ya Mungu. Tunakwenda kufanya kazi ya Mungu, lakini Bwana amesema tukuachie kazi hii. Nilikaa kwanza kama dakika 10 nafikiria. Wakasema usiogope, Bwana ametuonyesha wewe ndio utafanya kazi hii, kanisa hii tunakuachia wewe. Wakaniombea, waliomba kuanzia saa 3 mpaka saa 5, wananena kwa lugha, na mimi nimebubujika, nimeanguka, si nimeangukaje sielewi. Nimekuja kushtuka saa 5, wanasema Mungu amekufungua vifungo vyote na utakuwa mtumishi wa Mungu. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho ajabu. Baada ya kutoka mchungaji Mahugi aliacha kanisa lina watu 70. Nikaendelea kuwa mchungaji mwenye umri mdogo, sina mke. Lakini watu waliongezeka wakafika 150. Walipofika watu 150, sasa kwenye kanisa letu lilikuwa ni tawi. Makao makuu yalikuwa sehemu nyingine, sina sehemu ya kutaja maana kuna vitu ambavyo vilitokea vya ajabu. Sasa akaja mchungaji mwingine akasema huyu ni kijana mdogo sana, atolewe kwenye kanisa. Akasema hapana, huyu aliachwa na mchungaji Mahugi ya kwamba atakuwa mchungaji wa hapa. Akasema hapana. Yule baba akanitoa kwenye ile kanisa. Kanisa likayumba, likaisha, kanisa likabaki na watu 30. Lakini yule baba aliyenitoa alipigwa pigo baya sana. Mke wake alikufa ghafla na yeye sio mchungaji tena. Unanisikia? Sasa nikaendelea sasa kutumika, nikaenda kusoma sekondari, nimesoma sekondari hivyo hivyo, nikahama sasa ile maeneo sasa. Sasa baada ya kusoma sekondari nikajiunga kwenye timu moja ya Injili. Nikaanza kuhubiri Injili sasa. Huko nimeshatoka sasa kule kwenye kijiji. Nimeenda
Na kule hakuna ukufuatiliwa tena sasa na babu na
wale wanaukoo waliniita kwenye baba zao, sikwenda. Kwa sababu nilijua nikienda watanishawishi nirudi kwenye ngome. Sasa mimi nilikuwa najua dawa zote. Ina maana wafuasi walikuwa wanakuja wanasema angekuwepo fulani. Sasa wananiita kurudi kwenda kuwapa dawa, sitaki. Tayari mambo ya wokovu yameshaiva, na tena naona kama vitu vibaya, kwa sababu kuna vitu vibaya ambavyo sitaki kuvisema alikuwa anavifanya babu. Kulikuwa na nikisema kwa lugha ya Kisukuma tuseme zilikuwa zinakusanya kuni nyingi hapa. Wekwa na mavi ya ng'ombe yaliyokauka, alafu linawashwa. Ina maana pale katikati kulikuwa na shimo.
Kuna kitu kinakaushwa pale. Vya ajabu kusema vinakaushwa nini. Niliona kabisa baada ya kuokoka ni dhambi moja mbaya. Sitaki kusema kilikaushwa nini pale. Ndivyo alivyokuwa anafanya babu. Kwa sikutamani kabisa kurudi nyumbani hata kidogo. Kwa nimekaa kule. Sasa nikaanza sasa kufanyaje? Nikaanza tu nikajiunga na timu ya Injili, nikaanza kujiunga kuhubiri Injili, nikawa chini ya mchungaji mmoja anaitwa mchungaji Shireka. Baadaye nikawa mkulima wake. Kwa nimekaa pale, nikakaa pale, nikakaa pale, nikaanza kuhubiri Injili, nikaanza kuhubiri Injili. Sasa baadaye mambo yakabadilika. Ikaingia tamaa ya kupata fedha. Mtu mmoja akaniambia, bwana unachelewa, twende kwa mganga, achana mambo ya wokovu. Sasa ilichukua muda mrefu. Tukaanza na kwa washirati pale, baadaye wokovu nikawacha, nikaacha kwenda kanisani.
Hapo ilikuwa ni muda gani tangu umeokoka hapo?
Sasa ni miaka karibia 10 kabisa.
Miaka 10.
Kaacha wokovu. Nikarudi sasa tena kwenye mambo ya kutafuta sasa sikurudi kutafuta dawa za kuagulia, za kutibu watu. Nikatafuta dawa za kwamba niwe tajiri na mimi. Nimeenda waganga zaidi ya 15. Tumeogeshwa madawa kwenye makaburi, tumeogeshwa dawa njia panda, tumeogeshwa dawa kwenye kawe kapina. Kawe kapina ni kawa ambako kameota sehemu moja tu, hakuna kingine. Nimepandishwa kwenye milima kwenda kupigwa chao kwenye milima, chale kule na kuogeshwa kwenye milima, hakuna kitu. Sasa
Kawe Kapina hiyo ni Tabora ama ni nini?
kawe kapina ni jiwe ambalo limeota tu kama hapa, hakuna mawe mengine. Sasa unakwenda kwenye ile jiwe unaogeshwa hapo ili ule kapina, maana kwamba kwa lugha ya Kiswahili kwamba kajue ambako ni kamaskini, inabidi uende kaogeshwe pale ili usiache mikosi pale.
Yani aha.
Yaani kawe kale kanapatikana eneo moja tu, sehemu zingine yani eneo lote ile hakuna mawe. Kako kenyewe tu.
Na hilo jiwe kama hilo lilikuwa linapatikana ni kwenye kila mkoa, kila mkoa, kila eneo.
Yako maeneo kila eneo, hata ili eneo ukitaka utafuta unapata. Unapata. Yaani inapatikana kila eneo. Hata mwanzo unakuta tu eneo kwamba lina mawe, ili eneo halina mawe kabisa, lakini kuna kawe kamoja tu. Kanatoka kametokezea kidogo tu.
Sawa.
Sasa sababu ya kurudi kwenye wokovu tena, kuna mganga kama waganga hawa, kati ya waganga 15, mganga mmoja alienda kunifukuza. Sina haja ya kumtaja jina, ni mganga wa mwanamke. Akasema, wewe naomba urudi ukaimbe kwaya, usiniharibie uganga wangu hapa. Wewe una nguvu ya Mungu, unataka kuniharibia uganga wangu hapa. Ninaomba usikanyage hapa, usikanyage hapa kwenye vilinge vyangu. Nenda ukaimbe kwaya.
Okay, huyo mama alikufukuza, ina maana ni kati ya wale waganga wengi ambao mlikuwa mmeenda huko.
Kati ya waganga wengi ambao nilienda, yule mama alinifukuza.
Na ni kwa ajili ya kutafuta nini ulikuwa unaenda?
Tena ilikuwa jioni, ilikuwa kwamba niende nikalale pale. Nilipofika ile bibi akasema, naomba usikanyage hapa, usiniharibie uganga wangu, nenda ukaimbe kwaya. Nikamuuliza, mimi naimba kwaya? Nenda ukaimba kwaya, usiniharibie hapa. Yule mama akaanza kulia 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 kama kimzimu, anapiga. Sasa wale wafuasi wakaja wakanitoa pale, wakaniambia toka. Mmoja akaniuliza kwamba we vipi? Sema sijaelewa, mimi nimekuja kuaguliwa. Sema kwamba hamna, hujakimbia kazi ya Mungu. Lakini nikamwambia nimekimbia kazi ya Mungu. Sasa pale sikulizika, nikaenda tena kwa mganga mmoja tena wa kike tena. Yeye ni huyo mama ni Kashinje, yani amezaliwa kikashinje, alizaliwa kwa kutanguliza matako. Walikuwa wanamsifia sana. Yule mama nimekaa tu hivi. Yule mama alipiga kelele, ananifukuza kabisa, anabeba nani anatupa, anasema toka hapa wewe. Toka hapa, kwa nini unakuja kuniharibia? Ninaona bado namuona mtu mwingine mwenye nguo nyeupe kwako, ni nani huyu? Naomba utoke hapa. Kwa nilifukuzwa karibia waganga wanne, wananifukuza, wa kike wawili na wa kiume wawili, wanasema toka. Sasa nimetoka pale, mganga mmoja yuko wilaya hii ya Kahama. Yeye akasema, ndugu yangu, siwezi kukuagua. Mbona ninaona wewe ni mtu wa Mungu. Nenda kwenye kazi ya Mungu. Nikasema kumbe na nyie mnaonaka watu wa Mungu. Naona ndugu yangu hapo utaniharibia tu mambo yangu. Sasa nikaamua sasa kurudi kufanya kazi ya Mungu. Nilipoamua kurudi kufanya kazi ya Mungu, ikabidi nitubu upya tena, niombe rehema. Mungu nisamee makosa ambayo nimeyafanya, nimekuasi. Na baadaye niliugua vibaya sana, nikavimba ili nikashuka vibaya, nikawa mtu wa hali mbaya, sura mbaya.
Sasa baada ya kuomba rehema, nilikwenda mwenyewe kanisani na sadaka yangu, nikaomba rehema, Mungu akanisamehe. Ndipo nikaanza huduma. Sasa nimemwona Mungu katika huduma kuliko kule kwa waganga na wachawi, kuliko kwa babu. Mungu ameniita na kujua kwamba Mungu ameniita. Baba, kuna vitu ambavyo Bwana amevifanya kwenye maisha yangu siamini. Wanakuja wagonjwa kabisa, wako hoi, muda huo huo tu Mungu anawainua. Wanakuja watu wamefungwa na mapepo, muda huo huo Mungu anawainua, anawafungua katika vifungo vibaya. Baada ya kukaa kwenye wokovu sasa nimerudi kwa baba yangu Tabora, nikamfuata, akaniita kwenda kufanya mkutano. Nikakutana mwanamke mmoja ameolewa na mume mmoja, wanasema wana miaka 7 kwenye ndoa, hawajawahi kuzaa. Lakini yule mwanamke akasema kwamba mimi nilikuwa nimeolewa zamani, tukaachana. Yule mwanamume alikuwa na wake watatu, lakini baada ya kujua wokovu nikatoka. Lakini yule mwanamume alichukua nguo zangu ya ndani akaificha. Sasa ndio maana siwezi kuzaa. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, nilimwona Mungu kwenye ule mkutano. Yule mama nilimuita mbele kwenye madhabahu kwenye ule mkutano, na ameombewa na watu wengi wa kila namna, na amechoka na kuombewa, anaona kama ni kama anapoteza muda. Niliweka mkono tu kwenye tumbo, nikashika mkono wake na ule mkono mume wake nikaweka kwenye tumbo lake. Yule mama alipiga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele, akafunguliwa. Baada ya miezi 5 wananipigia simu ya kwamba niko mimba. Na baada ya kujifungua waliniita kwenda kumbeba mtoto yule, kumbariki na kumpa jina. Sasa Mungu akaanza kufanya vitu vya tofauti, na Mungu akanipa maelekezo ya kwamba kumbe mimi kukaa kuzaliwa kwenye familia ya uganga, Mungu alitaka kunionyesha ya kwamba watu wanafungaje, wanaibiwaje nyota, watu wanarogwaje. Mpaka leo mtu akija kwangu akiniambia tu kwamba mimi ninasumbuka na hiki, ninafanya biashara ziendi, Bwana ananionyesha jinsi ya kuomba, omba hivi, na wale watu wanafunguliwa sana, wanafunguliwa sana. Namuona Mungu kwenye huduma. Nimeenda Nyanguke kufanya mkutano, Bwana akaniambia ita watu ambao hawajawahi kuzaa, wako kwenye ndoa miaka mingi. Niliita watu wakasimama watu 7. Ndani ya 7 wale 6 wote walibeba mimba na wakazaa, lakini mmoja tu hakubeba mimba. Yule mama akanipigia simu baada ya kama mwaka mmoja, sema mimi bwana sija na nini, niko hivi tunahangaika. Tulianza kuomba na yule mama. Mungu akaniambia huyu amefungwa na mizimu ya bibi yake. Mizimu ndiyo imezuia kila anapobeba mimba ile mizimu inaharibu mayai. Nataka niwaambie waandishi wa habari kwamba unaweza ukaona mtu anateseka na maisha, mizimu inaweza ikamharibia mtu mambo. Mizimu inaweza ikaharibu mimba, mizimu inaweza ikaharibu uchumi, mizimu inaweza ikaharibu mahusiano ya ndoa kwenye familia na ikavunjika ndoa, na hao watu wakakimbia kwa waganga wasiweze kupata tiba. Yule mama niliomba, alianguka kwenye chumba chake akiwa na mume wake, ile mizimu inalipuka inasema mimi ni bibi yake, mimi ni bibi yake mzaa mama yake, tunataka awe mganga, na ndio maana tumefunga asiweze kuzaa, na ndio maana tumefanya hivi asiweze kuzaa. Leo kwa nini umekuja kutuharibia kwa simu? Yule binti niliamuru mapepo kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, aliye simba wa tofauti, mwachie huyo mama. Yule mama mapepo yalipiga kelele sababu kwamba tunaondoka, tunakuacheni mtu lenu. Yule mama baadaye alibeba mimba, akaniambia niko mimba, na Bwana akaniambia mwambie utazaa watoto wawili. Nilimwambia mama utazaa watoto wawili, na majina nikampa. Kulwa atakuwa Janet, Doi atakuwa Jacqueline. Na kweli akazaa watoto wawili mpaka leo wapo. Kwa ninamwona Mungu kwenye mambo makubwa. Aliletwa mtu kanisani kwetu, binti yule mtoto amekataliwa na mama yake. Usiku akienda kulala, binti anabadilika kuwa nyoka, anakuwa nyoka. Lakini yule binti alikuja kufunguliwa, leo ana mume na mtoto. Kwa ni mambo makubwa nimemwona Bwana baada ya kuokoka. Lakini nisisahau, baada ya kuokoka mizimu ametaka kuniua. Nimepata ajali mara 6, kuanguka na gari. Na wakati mwingine tunaombea mtu tu anasema kwamba mizimu anataka kuue Kwa sababu walitaka uwe mganga na umekataa, wanataka wakuue. Lakini Mungu wa ajabu, sijafa mpaka sasa, niko salama. Nimemwona Bwana akinitetea katikati ya wachawi, nimemwona Bwana akinitetea katikati ya mambo mabaya, ninamwona Bwana akitenda mambo makubwa. Namshukuru Mungu kutoka kwenye familia ya waganga, watu wanaoabudu mizimu, wanaotoa kafara, wanaotoa sadaka. Leo mimi ni mhubiri wa Injili. Leo mimi ni mchungaji. Leo mimi naombea watu wanafunguliwa. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, mimi mpaka sasa hapa nazungumza, natoa ushuhuda. Nina wiki 2 nalala kanisani. Naombea watu kuanzia saa 6 mpaka saa 8, saa 9, na watu wanafunguliwa kwa simu tu. Na wengine watu kutoka mbali, kutoka Marekani, wengine kutoka Dubai. Naomba nao, Mungu amenipa watu wengi, naomba nao wanamuona Mungu katika maisha yao. Mimi nataka niwaambie watu mliofungwa na nguvu za mizimu, naomba muje kwa Yesu. Kama kuna ukoo wenu mlikuwa mnatoa kafara ya kondoo, mnatoa kafara ya ng'ombe kwenye makaburi, huwezi ukapata upenyo mpaka uje kwa Yesu, maana mlitoa sadaka kwenye mizimu. Nimesema babu yetu alikuwa na watoto wake 4. Wale familia kubwa ndio tuliokoka. Mwenzangu ni mchungaji, yuko Sumbawanga, ana kanisa kubwa na ana baraka za Mungu, na mimi naziona baraka za Mungu. Lakini ile zile familia zingine ambazo walikataa kuokoka na wakaanza kuenda kwa waganga, mpaka leo wana hali mbaya. Kwa ninapomsema Yesu Kristo ya kwamba amenibadilisha kutoka kwenye kuvaa nguo nyeusi, kutoka kwenye makaburi kuoga maji usiku. Leo naoga Roho Mtakatifu. Leo nimeoga damu ya Yesu. Ninaimba kanisani, ninahubiri. Nimemwona Yesu akitenda mambo makubwa kupita kiasi. Wamekuja watu na mavidonda, kumbe vidonda vile vimetokana na uchawi. Alikuja kanisani kwetu, mchungaji Peter ni shahidi. Huyo mtu amevimba hivi, kavimba hapa. Aliumia tu wakati wanacheza na mtoto na vijana zake, wakamkanyaga. Alafu kakidonda kakaanza, likidonda likavimba, akaanza kunuka, wadudu wakaanza kutoka kwenye mguu. Wameenda huku na huku, hawajapata tiba. Lakini walipokuja kanisani tumeweka tu mkono chini, likalia. Mimi ni chini, tumekaa hapa, tulitumwa na fulani, tulitumwa na fulani, tuozeshe mguu, ukatwe mguu, hata kama ungekatwa mguu na mwingine tena tungeufanyia hivyo. Tukapiga yule pepo akatoka. Yule kijana ni mzima na amesharudi Mbeya. Tulimwambia rudi Mbeya, hakuna atakaye kuroga. Nataka niwaambie, ukiwa kwa Yesu hakuna atakaye kuroga. Ukiwa kwa Yesu hakuna jini ambaye ataingia ndani yako. Amekuja kijana mmoja kutoka Musoma, amefungwa kamba, amechanganikiwa. Alikuwa anakwenda shule, amefika Dodoma, kijana akachanganikiwa, akaruka kwenye dirisha la basi. Ile basi ilikuwa limesimama kwa matrafiki, wanamhoja dereva, alafu kijana akaruka, akawafuata matrafiki, akasema mnafanya nini matrafiki? Wakajua huyu kijana mbona amechanganikiwa, wakamfunga. Wazazi wake wakampeleka kwa ganga, wakapeleka Tanga, peleka Zanzibar, wamesomewa dua na kila kitu. Lakini alipokuja kanisani kwetu, tulikaa naye wiki moja. Kijana ameshamaliza na form 6, ni mzima wa afya, kashapona. Kwa Yesu ana nguvu ya kumfungua mtu. Mimi Yesu amenifungua kutoka kwenye familia ya waganga. Leo niko kwenye familia ya kilokole, nina mke na watoto. Namuona Mungu ajabu. Kuna watu wengi ambao wanateseka na mandoto, wanaota ndoto wako makaburini. Nimeiona hiyo. Ukiota ndoto kwa makaburini, kuna watu wanakuangia. Tiba yake njoo kwa Yesu. Ukiota unakula nyama, kuna watu wanabeba kwenda kwenye vilinge vya kichawi, wanakula nyama za sherehe za wachawi. Wewe unafikiri unakula nyama, zile sio nyama. Na kuna watu wanaota ndoto wanafanya mapenzi na watu. Hayo sio mapenzi, ni majini yametumwa. Kuna waganga wanavaa majini wanakwenda kufanya penzi na mwanamke anayemtaka. Na baba alifanya kazi, na ile dawa ilikuwa ni ngumu sana kutuonyesha. Ukiona hali kama hiyo, mwanamke wa hivi anayeota ndoto anafanya mapenzi na mtu, hawezi kusimama kwenye ndoa. Utakuta ndoa ina kelele, ndoa ina ugomvi, kwa sababu lile jini limemmiliki. Nataka niwatangazie watu wote kwamba watu wengi mmepita kwenye mambo magumu ya kuishiwa fedha, Ya kuharibikiwa kiuchumi. Hauwezi uchumi ukaharibika, kuna mkono wa mtu. Njoo kwa Yesu. Waganga watawalia fedha. Waganga ni matapeli. Mimi nimezaliwa kwenye familia za waganga, nimeona walivyokuwa na tapeli watu, wanajimilikisha fedha za ovyo. Waganga msiwaamini, ni matapeli, na ndio wanaowatumia watu majini waugue, halafu waje wawatibu, na ndio wanaoteka dawa njia panda kwenye njia kubwa, ili mkanyage zile dawa muugue ugonjwa wa miguu, mje mtibiwe. Waganga ni wajanja sana. Ukikaa karibu na mganga utaona vituko mpaka utachanganyikiwa. Ninawatangazia watu wote, njoni kwa Yesu. Yesu anaponya. Mimi amenibadilisha kutoka kwenye nilikuwa nimeshikwa na maagano hayo. Kwanza nisisahau shuhuda mmoja kwamba baada ya kuokoka mizimu ilinitesa sana. Wanakuja kwenye ndoto wananitisha, wananitisha kabisa. Ilibidi niende kwa mchungaji mmoja kwenda kuvunjiwa maagano hayo ya mizimu. Nilipovunjiwa sijaona vitisho tena, lakini nilitoa sadaka ya kujifarakanisha na hayo maagano ya babu yetu. Maana wanaposema wazazi wetu kwamba tunatoa sadaka, sadaka hii itakuwa juu yetu na juu ya watoto wetu na uzao wetu, tayari hapo wanatengeneza mikataba ya maagano. Sasa ukiokoka, usipoivunja ile mikataba itakutesa. Kuna wachungaji nawapa pole sana, wanasema eti ukiokoka imemalizika, hakuna haja kwenda kuvunja maagano. Hapana. Na ndio maana
Maana wanazungumza kwamba Yesu alijitoa sadaka na alivunja kila kitu pale msalabani. Iweje tena kuwe na hizo sadaka, unakomboa kitu gani?
na kweli Yesu alimaliza pale msalabani. Lakini kumbuka, wakati Mungu anamtokea Gideon alimwambiaje? Alimwambia, vunja madhabahu ya baba yako. Usipoivunja hii madhabahu itakutesa. Na Gideon alipovunja ile madhabahu, angalia, Gideon alikuwa mtumishi wa Mungu, na ndio maana hata malaika alipomtokea alimwambia, ewe shujaa, ewe shujaa. Alikuwa ndani ya Kristo, alikuwa ndani ya wokovu akiwa Mwisraeli. Lakini kwa nini Mungu alimwambia aende akavunje maagano, kuvunja madhabahu za baba yake? Kwa sababu alijua kuna madhabahu zinawashikilia, asipozivunja zile hawezi kutoboa. Na ndio maana Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu alimwambia Ibrahimu, toka kwa babako Tera. Kwa sababu gani? Tera alikuwa mwabudu minyago, alikuwa mwabudu miungu, na alikuwa anatengeneza vitu vya kuabudia. Akamwambia ili baraka zikupate, toka kwa babako nani? Tera. Akaondoka. Na bado Mungu anamwambia, naomba unitolee sadaka, namtaka mtoto wako. Ibrahimu akaondoka na mtoto kwenda kwenye mlima. Alipotoa ile sadaka kwamba sasa Ibrahimu anamlaza mtoto amkate kisu, Mungu anamwambia Ibrahimu, nimeona imani yako, chukua mwana kondoo. Na alipomaliza kutoa sadaka, Mungu akasema na Ibrahimu, Ibrahimu, kukubariki nitakubariki. Kuna maagano ambayo yamefanyika kwenye ukoo, kuna roho za kifamilia. Leo jamani, hamjawahi kuona unakuta familia hawaolewi na wanasali na wanaomba kanisani, lakini ile familia hawaolewi. Na kuna familia zingine wanasali kabisa, wanabeba ruzari, wanabeba kila kitu, wanaimba kwaya, lakini wakiolewa kwenye ndoa tu wanakaa miezi 6, ndoa inavunjika, hawakai kwenye ndoa. Hamuoni familia hiyo kila mwaka wanazika na wanasali na wanaita wachungaji. Wasipopata siri ya kuvunja mikataba iliyofanywa na wazazi wetu, tutateseka. Fanya tu uchunguzi uangalie. Ziko familia watu wanakufa kila mwaka. Kuna mikataba iliwekwa na wazazi wetu wa kale. Kuna familia watu ni walevi kupita kiasi, yaani baba mlevi, babu mlevi, mjukuu mlevi, na aliyemo tumboni ni mlevi. Kuna mikataba iko ilifanyika, panahitajika nguvu ya kuvunja. Damu ya Yesu imetosha, lakini panahitajika tena nguvu nyingine. Wewe mwenyewe usimame na sadaka yako kuvunja ile mikataba. Usipoivunja, ndugu yangu, utaniambia. Wanakuja watu wengi pale wanateseka, na anasema mimi ni muumini kabisa, lakini ukianza tu kuombea analipuka mamizimu. Anasema sisi tulijificha, tukamwacha imbe kwaya, tukamwacha hubiri, tukaacha afanyaje, leo mmetufichua. Wanafunguliwa, akitoka anaanza kuona mambo yamefunguliwa. Kuna mtu mmoja tu, sina haja kumtaja jina, yuko Ulaya, amekaa miaka 17, anafanya kila jambo haliendi, anafanya kila kitu akiendi.
Lakini baadaye aliponipigia simu nikamwongoza maombi ya kuvunja, kujifarakanisha na roho za ukoo, roho za asili. Tukaomba, yule mtu amefunguliwa leo, anashangaa, anaona vitu vinatiririka, baraka zinatiririka mpaka watoto wake. Lakini watu walimwombea hawakuikamata misingi ya asili ya ukoo wao. Misingi ya asili ya ukoo ndio inayotesa. Tusiposhughulika misingi ya ukoo ya family, ndugu yangu, ni shida. Unakuta babu aliiba, baba alizulumu, akalaaniwa. Sasa usiposhughulika na hiyo laana ambayo inakula uzao, itakulamba hata wewe. Hata kama utaimba kwaya, hata kama utatoa sadaka, utafika mbinguni umechoka. Utaingia mbinguni kweli, ila umechoka.
Sasa inakuja changamoto kwamba wengi wanaokoka, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hawajui kama kulikuwa na maagano, kulikuwa na vifungo, mababu waliweka nini, na mtu anatubu dhambi zote na anaombewa, anafunguliwa pale akijua amemaliza, lakini ndio hivyo tena, anaendelea kuwa na kupitia katika wakati mgumu. Sasa itakuwaje? Yani mtu atafahamu vipi mpaka aanze kufuatilia hivyo vitu kimoja kimoja, hali kwamba yeye tayari ameokoka, amekuwa kiumbe kipya? Kuna ulazima gani? Yani kwa nini isiwe toba ya kuokoka ikavunja vitu vyote?
Nataka niseme kitu kimoja kuhusu kuvunja maagano. Unajua watu mmeniuliza swali moja kwamba kwa nini mtu ameongozwa sala ya toba na ametubu kabisa, lakini bado anaota ndoto anakimbizwa, anaota anaongea na babu yake aliyekufa, anaongea, anaota ndoto anafanya mapenzi na majini. Sikiliza, unapookoka kuna nafasi ya kutengeneza agano na Mungu wako. Ukiangalia Ibrahimu alitengeneza agano na Mungu. Mungu alimwambia hivi, nitakuwa Mungu kwako. Ibrahimu yeye anasema utakuwa baba yangu. Watu hawafanyi maagano hayo, na kunakuwa na agano ambalo unaliweka kati yako na Mungu, lakini lile agano unapoliweka unahakikisha kwanza unavunja maagano mengine yote. Maana sikiliza, inasema katika Ezekieli, inasema hivi katika Ezekieli kwamba mwana hata yabeba maovu ya baba yake, kwa kuna wakati wa kuyakataa maovu waliyofanya baba yako. Usipoyakataa utaongoza sala ya toba, lakini kama hutayakataa yale maovu utayabeba. Sasa narudi hapa kwenye Mambo ya Walawi 17 na mstari ule wa 7, inasema hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafata ili kufanya uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Kwa nini anasema neno anasema hivyo? Kwamba hawatatoa tena sadaka. Sawa, kuvunja agano lazima pawepo na sadaka ya kukuumiza. Maana wale wazazi wetu walituuza kwa sadaka kubwa. Na ndio maana unapoona unafanya uasherati na majini usiku, ni agano ambalo limesimamishwa na wazazi wetu ili tusiweze kufanya uasherati kwenye ndoto. Na mpaka kuna wanaume wanafanya uzinzi na majini usiku kwenye ndoto. Wengi tu, waulizeni wanaume, nimekumbana wengi na wamefunguliwa wengi tu. Ni sababu hili ya agano. Hawakuvunja agano, hawakuvunja maagano ya ukoo, hawakuvunja maagano. Sasa tukivunja maagano, tukaweka agano, tukasimama tu kwenye wokovu, sawa, tutakweli tutafika mbinguni, lakini mizimu atatutesa. Mizimu atatutesa. Kuna wakati kabisa mwenyewe unasimama kwamba leo navunja maagano ukiwa na sadaka yako. Mimi ni shuhuda wa kuona niliposimama na sadaka yangu kuvunja mikataba ambayo baba aliiweka ya kuchinja ng'ombe kila mwaka, ya kutoa sadaka kila mwezi wa 6, ambayo ilinitesa mimi, pamoja kwamba niliongoza sala ya toba nikaanza kuhubiri, lakini ilinitesa. Lakini baada ya kuvunja kwa kusimama na sadaka yangu, niliona vitu vinafunguka. Sawa jamani, ukikuta familia walikuwa wanatoa kafara kwa kutumia pombe, familia nzima ni walevi, hawafanikiwi. Kuna familia moja sitaki kuisema, niliona Mwanza. Ile familia ilikuwa na watoto 4, wote walisoma elimu ya chuo kikuu, lakini mzee wao alikuwa mlevi. Wale watoto walikufa wote wakiwa wamelewa, wote wote walikufa na hakuna aliyeacha mtoto. Nyumba zipo hazina watu, zinateseka tu ovyo ovyo, wanalala panya na kila kitu, lakini watoto wote walifia pombeni wote.
Kwa sababu gani? Hakuna mtu aliyeingia kwenye yale maagano kuyafuatilia. Ili ufanikiwe, fuatilia ukoo wenu, kulikuwa na tabia gani, kulikuwa na roho gani, waliolewa, walizaa, waliishi kwenye ndoa, walifanikiwa. Ukijua hayo utasimama na hayo. Hamjawahi kuona wahubiri wanahubiri kabisa, tena wachungaji, lakini maskini, hana hata nyumba, ameingia tu, lakini hajavunja mikataba na anatembelea viatu vimeisha. Wapo tu mpaka siri hii waijue.
Aha, kwa hiyo hapo lazima kuwe na kuokoka ama kukiri sala ya toba na nini, lazima kuwe na kufuatilia hayo maagano.
Lazima pawepo, yani sikiliza, ukiwa na mchungaji
Iwe unafahamu ama ufahamu, lazima ufuatilie.
sasa, kama ni muumini utaokoka kwenye kanisa la mchungaji ambaye anajua tu kwamba Yesu alimaliza msalabani. Hakuna muda wa kufuatilia kuyavunja maagano, lile kanisa litakuwa na walala hoi yote. Lakini ukiingia kwenye kanisa, nikupe mfano mmoja. Unamfahamu mchungaji Katunzi? Unaona kanisa lake? Katunzi aachi agano hata moja kwa mtu anayeokoka nyumbani kanisani kwake. Na ndio maana walimuona watu kama yuko tofauti, lakini alijua ya kwamba watu wameshikwa na vitu hata kama wame kanisani, lakini bado wameshikwa na hivi vitu. Si ni sadaka, sadaka inaishi. Yaani sadaka inaishi miaka mingi. Agano ambalo limetolewa sadaka linadumu milele na milele, paka pawepo na mtu wa kulitengua kwa sadaka. Agano lote ambalo limewekwa, agano lote ambalo limewekwa. Na kama mtu, na mnaweza mkawekewa agano la wachawi, agano la kukataliwa. Yule mchawi amewabeba familia nzima kichawi, akaenda makaburini au njia panda au kwenye miti, akasema nawapa agano la kukataliwa, familia nzima mnakataliwa. Hilo agano kulivunja mpaka uende na sadaka kwa mchungaji anayejua kuvunja maagano. Si kila mchungaji anajua kuvunja maagano. Na ndio maana utakuta wanasema kwamba eti ukiokoka yatosha, yatosha, bado wanashindana. Hapana, panahitaji kufuatilia agano lililowekwa na watu waliokutangulia, agano lililowekwa na wachawi kwenye mwili wako lazima livunjwe.
Amina, amina. Nadhani kuna haja ya siku moja tutazungumza kwa kina, tutaandaa kipindi hapo, somo kabisa ambalo litaelezea kwa undani. Tutakupatia nafasi uweze kuelezea kuhusiana na sadaka ya maagano na jinsi ya kuvunja na jinsi ya kujiweka huru. Nadhani tutaandaa hilo somo siku nyingine ili uelezee kwa undani zaidi.
Amina, amina. Na hili somo kanisani kwangu mimi nalifundisha sana, na watu wanakuja na magonjwa.
Okay.
Kuna magonjwa mengine sio ya kurogwa, ni magonjwa tu yako kwenye ukoo. Ule ukoo unaugua vile vile kwa kufanana, na wanakufa kwa kufanana, na wanakufa kwa umri ule ule. Wamefunguliwa wengi, wengine naomba nao tu kwa simu, wako mbali, wanaonisikia kwenye nani, wanafunguliwa kabisa na wanamuona Mungu. Kuna ukoo hawezi kufanya biashara ikaenda. Sasa panahitajika nguvu ya Mungu ya tofauti ipenye kuharibu yale maagano.
Na umewahi kusikia pengine kuhusiana na wale ambao watumishi, wachungaji wa uongo ambao wametumia somo hilo kuwaibia waumini wengi? Wamekuwa wakitumia hilo somo na imekuwa ni kama kuwaumiza ama kuwaibia watu. Kumekuwa na hayo malalamiko sana, wanawatapeli, wanaombwa pesa nyingi sana kwamba lazima utoe pesa ili kufunguliwa vifungo. Umewahi kusikia kesi kama hiyo mtumishi?
Nimeshasikia ni kwamba kuhusu mambo ya kutapeliwa, unajua, ngoja nikwambie kuhusu sadaka hizi za kuvunja maagano.
Unasemaje kuhusu hiyo? Ndio.
Ukisikia mtu anakupa kiwango, jiulize kwanza, kwa sababu sadaka inatoka ndani ya moyo, inatoka ndani ya moyo, inatoka ndani ya moyo.
Ndio.
Hii naisikia na wapo na wengine kabisa wanakwenda huko wanafanya, wanaumizwa. Lakini sasa unajua sasa hivi huwezi ukamtambua mchungaji mwema na mchungaji mbaya. Wote wamevaa ngozi ya kondoo. Sio rahisi kumtambua. Lakini Biblia inasema kwamba mtatambua kwa matunda yao. Kuna mhubiri mmoja alikuja sehemu fulani, sitaki kusema, alikuwa anahubiri kweli, ana upako kweli, lakini cha ajabu akaanza kutongoza waumini. Sasa tutawatambua kwa matunda yao. Kwanza chunguza kwanza mchungaji huyu yukoje, ana nguvu ya Mungu, ana Mungu kweli? Usiende tu ovyo ovyo. Sasa hata wale wachungaji wema wameharibiwa na wachungaji wabovu. Lakini Yesu akasema waacheni wakuwe kwa pamoja, lakini atakaporudi atakuja kuchambua ngano na nini.
Magugu. Sawa, tuendelee sasa na ushuhuda wako katika huduma ulivyoingia sasa na kuendelea kukua, kukomaa mpaka kuwa mchungaji. Hebu tupatie hapo ushuhuda mpaka leo naitwa mchungaji. Ilikuwaje na kulikuwa na ugumu gani kutoka kule mpaka kusimama kikamilifu kabisa?
Kulikuwa na ugumu upo mwingi. Unajua unapohama ufalme mwingine kwenda ufalme mwingine kuna shida. Niliona kama nimeingia kwenye wingi moja la umaskini. Kwanza niliishiwa, unakosa hata mtu akukusaidia. Wengine wanasema huyu amechanganyikiwa, amekuwa mlokole. Nilidharauliwa, wakunibeza ni wengi, wakunitukana ni wengi. Nimelala njaa tena kwa sana. Ni kitu ambacho mtu mwingine anaweza akakata tamaa akasema sasa naamua kuacha wokovu. Lakini nashukuru Mungu, kila unapotaka kukata tamaa kwamba mimi naacha kazi ya Mungu, unashangaa mtoto anakuja, nimetumwa na Bwana. Bwana amesimama, simama usonge mbele. Kwa nimekuwa nikitiwa moyo na Mungu hajaniacha kunipungukia. Nimekutana vitu vingi, nimepoteza fedha nyingi sana. Ile vita ya kupambana na zima, kupambana mpaka ni mimi nimetafuta kuuawa kwa kuwaharibia mapepo na mna kazi zao. Wanasema lazima utakufa mwezi fulani, lazima. Lakini namshukuru Mungu ni mwema, leo niko salama. Na ninavyokuambia maisha yangu mimi ni kulala kwangu ni kanisani tu. Nyumbani nakaa mara chache, naweza nikalala kwa wiki mara moja. Lakini nalala kanisani kwa sababu gani? Simu ambazo zinapigwa nyumbani huwezi ukahimili kuomba na watu. Itakuwa kero nyumbani. Maana mara nyingi kuanzia saa 6, saa 5 ndipo naanza kupokea simu kuwaombea watu kwa WhatsApp na kwa simu za kawaida. Kwa hiyo ni haya mambo, yani toka kwenye hali ya kudharau mpaka sasa namuona Mungu akinipeleka mahali pazuri. Tuna kanisa tuna mabati. Lakini tunashukuru Mungu, wanakuja, wanaangalia kanisa la mabati, wanasapoti, wanasaidia, wanasukuma. Kuna wengine tu wanakuona unamuombea tu, hujamuomba hata sadaka, anasema hapana, mimi nimeguswa kukuhudumia. Sasa akituma tu sadaka yake, unaona vitu vinafunguka kwake, anazidi na kuzidi pale, wakati mimi sijamuomba. Kwa hiyo ninamuona Mungu ananifariji kutoka kwenye magumu, kutoka kwenye vita ya ukoo, maana hata ukoo alinikataa. Lakini leo naanza kuona uhusiano mzuri na ukoo. Wananipigia simu, wananichagua kuwa kiongozi wa ukoo. Naambia sawa, lakini sitafuata nira, sitafanya mambo yenu. Anasema wewe utakuwa tu mkuu wetu wa ukoo. Wakati zamani walikataa.
Na umewahi kuhubiria huko, kurejea ukapiga injili maeneo hayo?
Hata sasa hivi mwezi wa 5 Bwana amesema nitakwenda kufanya mkutano mkubwa kule nilikozaliwa, nilikokulia. Sina fedha za kuendesha ule mkutano, lakini nimeshapigia simu watu kaza wa kaza, nikawaomba, maana tunataka tupate kama milioni 1. Nikawaomba na akasema Mungu na Bwana ananiambia kwamba wale watakaochangia ile mkutano mambo makubwa yatatokea. Kwa hiyo nimeongea na baadhi ya watu, watu wamefunguka. Tunataka tupate vyombo, tupate chakula cha kuwalisha wachungaji na wanakwaya ambao watakuwepo na kwenda kufanya mkutano. Na mwana Mungu, mimi sikutegemea kama nitafika nchi za nje. Nimeenda kwa sababu ya Kristo. Nimemwona Yesu, nimehubiri injili Kenya na mpaka sasa nina mialiko ya Kenya. Ninaongea na watu kwa simu, nafanya maombezi na watu kwa simu kutoka mbali, ng'ambo, nchi za Marekani na sehemu mbalimbali kwa simu. Na wanafunguliwa kabisa. Tena mimi naona wanafunguliwa sana. Kuna mama mmoja ambaye niliomba naye tu kwa simu. Nyumba yake ilikuwa imejaa mende. Unasikia mende? Mende ni mende. Yaani iwe kwenye makochi mende, kwenye kabati mende. Niliomba naye tu nikasema ewe roho ya mende, toweka kwenye kabati, kwenye kitanda, mahali popote. Anasema alikaa siku moja, siku ya pili hakuona mende mpaka leo. Na akaona mafanikio. Kulikuwa na kelele kwenye ndoa. Kumbe wale mende walikuwa wametumwa kuiba baraka, kuleta kelele. Kwa njia ya simu tu. Nimeombea watu kwenye simu waliofungwa na mizimu wakafunguliwa kwenye simu.
Watu ambao nimeombea kwa simu sijawahi kuwaona, ambao ni matasa walikuwa hawajawahi kuzaa, ni zaidi ya 40 wamefunguliwa kwa simu na sijawahi kuwaona, ambao wamefunguliwa tu kwa simu nimeomba nao. Wale ambao walikuwa na uchumi wa ajabu nimeomba nao kwa simu ni wengi, na wengine wala siwatambui. Wale ambao ni wagonjwa, kuna mwingine ametoka kutoka Bukoba, alikuwa ameshindwa kujifungua, mimba imepitiliza mpaka miezi 10. Akifika tu hospitalini uchungu unaisha, anarudi nyumbani akaa tena miezi 10, wa 11 ndio akanipigia simu. Nikasema, ewe pepo uliyeshika tumbo achia. Saa hiyo uchungu kaanza kutani, na saa hiyo akazaa kabla hajafika hata hospitalini, akazalia nyumbani. Mungu wa ajabu sana.
Amina, amina. Na mpaka Kahama hapa ilikuwaje? Mpaka kufikia kuwa na huduma ukaanzisha hapa Kahama ilikuwaje?
Mimi nimekulia Mwanza, lakini ilifika tu sauti inaniambia nenda Kahama. Mimi sikujua Kahama na wala sikupenda Kahama, nilipenda kuishi Mwanza. Nilipenda sehemu moja nzuri kabisa kuishi Dar es Salaam, maeneo ya Kinyerezi. Huko ndiko nimekuwa nimependa kuishi. Lakini sauti ikaniambia kuja hapa. Nimefika hapa tukaungana tu na mtu mmoja anaitwa Mchungaji Peter, ndio tunafanya kazi kwa pamoja. Yaani tumekutana wote, tuna wito ule ule. Na mpaka leo tunafanya kazi ya Mungu. Na tunamuona Mungu kwa wito ule ule. Na watu wanafunguliwa. Sisi haiwezi kapita wiki hawajaja watu kutoka mbali wengi. Na bado tuko kwenye kanisa la mabati. Lakini hatujawahi kumuomba mtu sadaka kwamba tujenge kanisa au tusapoti. Mtu akibarikiwa atafanya. Na ndio maana nasema kwamba kuna watu wameumizwa, wanaomba hela nyingi. Sisi hatuna hiyo. Kama utaona huduma yangu unahitaji kuisapoti, basi unanitumia, lakini sio nikuombe. Na utakapotuma Mungu atakubariki, maana utatoa kutoka moyoni na utaisemea sadaka yako ya kwamba natuma kwa mtumishi tupate vyombo. Kwa mfano sisi tuna uhaba wa vyombo, hatuna vyombo. Tuna speaker, ndio maana sauti ina paraza, ni maumivu ya speaker. Tuna speaker moja tu na ka mix kadogo kanatusumbua, kanatuumiza. Lakini huwezi ukasema jamani tununulie. Mungu atamgusa mtu. Kama yule mama ambaye nikwambia alinunua kasimu, siogopi kukaonyesha, ni kadogo. Lakini yule mama alitoa, nilikuwa na kasimu kadogo zamani, kale kasimu kadogo. Lakini yule mama akatuma fedha yake kutoka Amerika, alikuwa na uvimbe. Madaktari wanasema kwamba uvimbe umekaa mahali pabaya. Lakini yule mama akatoa ile simu, akatoa, tena alituma kwenye, akatuma ile fedha. Ikaingia, nikaenda kuitoa, nikanunua simu. Baadaye yule mama nikachukua namba yake kwa WhatsApp, kwa live hivi nikamwombea. Saa hiyo yote alianza kuzunguka kama anazunguka, namuona. Nikamwambia ni mtu mmoja mshikie simu, akashika simu akamwekea, anazunguka anazunguka, akaanza kutapika kama mapofu. Yule mama waenda kwa hospitalini, wanaangalia uvimbe, hakuna uvimbe tena, haupo uvimbe. Yaani alitapika mapovu mengi kwenye WhatsApp tu tunaomba. Yule mama anamtukuza Mungu mpaka leo.
Amina, amina. Na kuna wengine pia wameumizwa sana kwenye swala hilo, wakiona hivyo maombi yanafanyika, wanauliza wewe mchungaji unaombea kwa shilingi ngapi? Na hili nalisema kwa sababu wako wengi sana ambao wanapiga simu wanasema kuna wachungaji ambao walikuwa wanatuombea bure zamani, lakini siku hizi wanataka hela, kwamba lazima utoe kiwango fulani ndio uombewe. Pengine kwako ikoje? Pengine kuna kiwango maalumu ama ikoje hilo swala?
Mchungaji akikuomba hela kwamba tuma 100,000 nikuombee, huyo sio mchungaji. Huyo ni mchungaji wa fedha, sio mchungaji aliyetumwa na Yesu. Omba tu Bwana awaponye watu. Wakiamua kukubariki watakubariki, wasipotaka kukubariki hawatakubariki. Lakini si ya kwamba hata kama ukiwaombea wakapona, wasipokutumia sadaka ule muujiza utatoka, utabaki kule kule. Jambo la sadaka ni jambo la mtu binafsi, kwamba sasa natoa shukrani kwa Mungu. Hakuna bei, hakuna kiwango. Ukiona mchungaji anapanga kiwango, kimbia haraka, ni tapeli. Na naomba watu waangalie makini sana. Ukiombewa na mchungaji hajashughulikia kuvunja maagano ya kwao, yale maagano atakutesa wewe unayeombewa.
Atakuombea mchungaji, utaanza kuota ndoto, unaota unakula nyama, wakati zamani ulikuwa na huoti ndoto hizo.
Sawa, mtumishi wa Mungu, basi tukipata nafasi pia wakati mwingine utatufundisha ama utakupatia somo ueleze pia kuhusiana na sadaka, kwa sababu pia hiyo imekuwa ni changamoto. Wengi sana wanasumbuka kwenye hilo eneo na wameshindwa hata kuomba usaidizi wa maombi kwa sababu wanajua kwamba lazima na kuna kiwango. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Tutalizungumza siku nyingine tukipata nafasi.
Amina, amina,
Kwa sasa hebu tueleze kidogo wakati tunafika tamati hapa kuhusiana na ulipo, unapatikana wapi, jinsi ya kufika hapo kanisani, na mawasiliano kwa urahisi kwa ajili ya kufikia. Karibu.
amina. Amina, napatikana Kahama. Kahama iko mkoa wa Shinyanga, niko Kahama mjini. Ukifika Kahama mjini ulizia kanisa la Betheli, liko mtaa wa Nyasubi. Namba zangu za simu ni 0745 64 62 23 au 0710 64 62 23. Kwa namba hizo utanipata vizuri kabisa, na hata kwa njia kama ukihitaji maombi kwa simu tumia namba hiyo 0745 64 62 23, 0710 64 62 23. Sina haja kuwapa namba nyingi za simu, kwa hizo zote napatikana kwenye WhatsApp na kwenye namba za kawaida tukipiga napatikana vizuri. Mimi hata kama ni usiku nipigie muda wote, au kama una jambo lako nyeti niambie muda fulani nitakupigia simu. Kwa hiyo najiandaa kwa ajili ya kwako. Napenda kuwakaribisha, karibu sana tushiriki kujenga mwili wa Kristo. Umefungwa na nguvu za giza, umefungwa na wachawi, njoo tuombeane na Mungu atakutendea mambo makubwa. Sio mimi ninayetenda, Mungu ndiye anayetenda.
Amina, amina. Na kanisa ulipo hapo kwa sasa ni tayari mmepata kiwanja, mmenunua, mnajenga ama ni mmekodi?
Hapana, hatujajenga, tuko tu kwenye, kuna mtu mmoja ambaye alituamini, na huyo mtu ni muujiza tu kwamba mtoto dada yake mdogo wake alikuwa anaishi Dar es Salaam, aliugua vibaya sana. Sasa miaka mitatu sasa wanamrudisha nyumbani kwenda kumzika Karagwe. Walipofika hapa Kahama gari ikaharibika, ikabidi sasa wamlete pale kwa dada yake, ni kama yani kumbeba, wanasubiri kwamba atafia njiani. Sasa walipomleta, bahati nzuri wakatuita kwenda kufanya maombi. Tulipoomba saa hiyo hiyo akainuka, miaka mitatu hatembei, mikono imekunjamana hivi, akakunjua mikono. Yule mama akasema basi nawapa nafasi ya kufanyia kanisa hapa mpaka mtakapopata eneo la kujenga kanisa, kupata kiwanja. Kwa hiyo tuko pale tunasali pale. Si unajua bana uchumi kama ulivyo, hatujapata watu wa kusema sasa jamani tunawabariki mpata kiwanja. Tukipata watu wa hivyo tutashukuru Mungu. Kama bado muda haujafika tutaendelea kukaa pale.
Na mpaka sasa kuna maendeleo vipi Injili?
Tumejenga, tumezungusha mabati na mle ndani tumeweka vitu vya kupendeza. Tukifika kwa kweli tunafurahia kidogo. Tumeweka mapazia kama haya, tumezungusha, tuna kaspika kama nilivyosema. Lakini kuna mtu mmoja ametununulia kompyuta na kwa ajili ya kurekodi mahubiri tunarekodi, lakini bado kwa kako peke yake bado vitu havijakaa vizuri. Kwa hiyo tuko pale.
Washirika vipi? Wako kwa wingi?
Tunakimbia kama watu 100 na kitu. Kwa muda mfupi ambao tumeanza tuna watu kama 100 na kitu, lakini sasa watu wanaokuja tu kutoka mbali kwa ibada Jumapili zakafika watu 200 au 150. Lakini wengine wametoka mbali, wametoka Mwanza, wametoka Geita, wametoka Dar es Salaam, wametoka Arusha, kuja kwenye maombezi, wanategemea kuondoka. Kwa hiyo tunategemea nguvu, kupata nguvu, tulipanue kidogo, maana ameturuhusu kupanua kidogo kwenye eneo lake wakati bado tunasubiri maeneo mengine tukikamilisha vizuri.
Amina. Amina, amina. Basi mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu, na kwa wakati mwingine tutakupatia nafasi ili tuwe na mwendelezo masomo fundishe na mambo mengine.
Amina. Amina.
Naamini tutaendelea kukutana zaidi sana na tukukaribishe sana kwenye Promover TV.
Amina.
Tunakukaribisha uwe mwanachama wetu hapa kwa ajili ya kuendelea kuhubiri Injili hapa, lakini pia kwa ajili ya kupeleka Injili ya ukweli na uhakika kwa mwili wa Kristo.
Amina. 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 Nashukuru sana. Na kama mkinitengea, nina somo la kuvunja maagano.
Nina somo la kuharibu roho ya kuchelewesha na kuna somo la kurudisha nyota iliyobebwa. Hayo mambo masomo ni mazuri sana. Watu wengi amewafungua na amewaweka huru kabisa.
Amina, amina.
Baba, unavyoona watu wanateseka, kuna roho ya madeni. Mtu unatupiwa tu madeni, unakopa unakopa, huwezi kurudisha. Lakini watu wanafikiri kama jambo la kawaida tu. Lakini ukija kwa Yesu, tunaye muumini mmoja ningependa ashuhudie. Alikuwa amebebeshwa madeni, amekuja tukamwombea, leo amejenga nyumba bila madeni, amenunua bajaji bila madeni, tena bajaji akanunua akauzia 500,000. Tulimwombea kwamba kuna mtu mmoja alimwitia bajaji, tukamwombea, yule mtu alichanganyikiwa, akamuuzia bajaji kwa 500,000, na leo amenunua gari na ana muda mfupi tu kwenye wokovu. Kwa Mungu anatenda maajabu.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Sawa. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, tutafikia hapo kwa leo, lakini kama ambavyo nimekuahidi tutampatia huyu mtumishi wa Mungu wakati mwingine wa sawa kuweza kutupatia masomo mengine na ushuhuda mwingine kwa undani zaidi. Utaendelea kumuona hapa kwenye Promover TV. Kumbuka kuwasiliana nasi kupitia Promover TV kama una maoni, maswali, mapendekezo ama support. Usisite kututafuta katika nambari zetu zile za simu ambazo tumekuwa tukizitaja muda wote, ambazo ni kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074 462. Hizo ndo namba za simu ambazo ukizitafuta hapo tutawasiliana. Tutafute, tutakupatia nafasi, tutawasiliana kwa mengi zaidi na Mungu atakubariki sana. Mimi ni Jacktan Msafiri, mwalimu wa zamu leo kwenye darasa kubwa la ushuhuda, kipindi kikubwa cha ushuhuda hapa, nikisimama kama mtangazaji, wakati director picha, sauti, kamera ni David Robert. Mpaka wakati mwingine, leo tunasema bye bye. Nimpatie nafasi mtumishi wa Mungu kutufungia kwa maombi, kwa sababu tulianza na Kristo, tunamaliza na Bwana.
Baba yetu, tunakushukuru kwa neema kubwa hii. Watu wengi wamesikia ushuhuda huu. Kuna wengi wamefungwa na mapepo, kuna wengi wamefungwa na majini, kuna wengi wamefungwa na mizimu. Naomba Baba, katika ushuhuda hii watu wengi wakafunguliwe kutoka kwenye vifungo. Tunasema asante Baba, katika muda huu tunapoenda kufikia mwisho, tunaomba neema yako itubariki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Promover TV, a home of testimonies.